Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Tanzania imeandika historia nyingine katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya umeme baada ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dkt. Doto Biteko kuzindua utekelezaji wa mradi wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 400 kutoka Chalinze hadi Dodoma na upanuzi wa vituo vya kupoza umeme vya kilovoti 400 Chalinze-Pwani na Zuzu-Dodoma. Mradi huo wa umeme uliozinduliwa utawezesha umeme wote unaozalishwa katika mradi wa kuzalisha umeme wa JNHPP kufika katika maeneo yote ya mikoa iliyopo Kanda ya Kaskazini, Kanda ya Ziwa, Kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Kanda ya Kati, Kanda ya Magharibi, Migodi, Viwanda na kuimarisha biashara ya umeme Mashariki na Kusini mwa Afrika. Dkt. Biteko amesema kutekelezwa kwa mradi huo kunatokana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kutoa fedha za kutekeleza miradi mbalimbali pamoja na miongozo yake ya namna bora ya kutekeleza miradi ili kuhakikisha nchi inakuwa na umeme wa uhakika kwa lengo la kukidhi mahitaji ambayo yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku kutokana na ukuaji wa shughuli za kiuchumi na kijamii. Amesema kuwa kutokana na jitihada hizo zinazofanywa na Rais Samia katika kutekeleza miradi ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji umeme imepelekea Tanzania kuwa kinara barani Afrika katika usambazaji wa umeme kwa wananchi, na hii ni kutokana na takwimu zilizotolewa na Benki ya Dunia. Katika hafla hiyo, Dkt. Biteko amekemea vikali wahujumu wa miundombinu ya umeme ambapo amesema wanarudisha nyuma uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali katika kuwafikishia wananchi nishati ya uhakika na kuagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua kali kwa wahujumu hao ambao wamekuwa wakikosesha wananchi umeme pale miundombinu inapoharibiwa. Kuhusu wakandarasi wa mradi huo, kampuni ya TBEA kutoka China amewataka wahakikishe mradi unakamilika kwa wakati ili wananchi wapate manufaa yaliyokusudiwa, ikiwa pia ni maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Biteko ametumia fursa hiyo kuwakumbusha viongozi na wananchi kuhusu jitihada za serikali katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kutimiza lengo la serikali la 80% ya Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Ameeleza kuwa serikali ya awamu ya sita imeendelea na jitihada za kuimarisha upatikanaji wa nishati ya umeme nchini ambazo zimewezesha kuongeza uwezo wa mitambo ya kufua umeme iliyopo nchini hadi kufikia megawati 3169.26, ambapo mahitaji ya juu ya umeme nchini kwa sasa yamefikia megawati 1888.72.